Hit song inakuja. E bana, according na Baba Levo mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kwamba Trey na Diamond wataingia studio kutoa hiti. Yaani Trey huyu mshikaji ambaye Diamond alienda kumpokea pale airport kwa niaba ya show Imbeju Sauti Moja ambapo itafanyika pale Dar es Salaam maeneo ya viwanja vya Posta. Sasa according na Baba Levo anasema kwamba tujiandae kwa kolabo nyingine kati ya Diamond pamoja na Trey. I mean kwamba sio kolabo nyingine, hii itakuwa ni mara ya kwanza, for the first time Diamond pamoja na Trey wanakutana. Na Baba Levo hakuishia hapo, anasema ya kwamba amejaribu kumtetea Trey kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Diamond ni mkubwa kushinda Trey. Yaani Diamond ni mkubwa kushinda Trey. Yeye Baba Levo anasema hapana. Na hii imetokana na watu wameenda kuangalia namba za followers pale katika page ya IG ya Diamond Platnumz pamoja na Trey. Na ukitizama kiukweli Diamond ameweza kumzidi Trey kwa namba ya followers pale katika ule mtandao wa Instagram. Ehe, watu wanasema kwamba Diamond alitakiwa apoe asiende pale airport, yani kumnyenyekea kwa sababu yeye ana namba nyingi pale za followers Instagram, so yeye ni mkubwa. Sasa Baba Levo anasema kwamba Diamond ni mdogo, Trey ni mkubwa, hivyo Diamond ni wajibu wake, ama Diamond ilikuwa ni lazima yeye kujishusha kwa Trey kwa sababu Trey ni mkubwa. Sasa hapa kumekuwa na mvutano kidogo. Sasa yeye Baba Levo amejaribu kuliweka sawa kwamba Diamond ni mdogo, kwa hiyo ni wajibu wake kwenda kumpokea Trey kwa sababu Trey ni mkubwa, na kama alivyoweza kumalizia kwenye caption kwamba after haya yote kuna collab ambayo inakuja, wataingia studio baada ya show. So kama ni shabiki wa Diamond, basi get ready for international collaboration kati ya Trey pamoja na Diamond Platnumz, Wale Lole, Simba la Masimba Dangote. Huyo ni mbunge kutokea pale Kigoma, Baba Levo. Ameweza kutuweka sawa kabisa kwamba kuna ujio wa kolabo kati ya hawa watu wawili Trey pamoja na Diamond baada ya show kupita, si ndio? Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili kuanza kupata taarifa zote za kiburudani. Kwenye section ya comment weka hapo, hivi ni kweli Diamond ni mkubwa kushinda Trey ama Trey ni mkubwa kushinda Diamond? Je, yeah, kuwa na followers wengi ndio chanzo cha Diamond kuwa mkubwa na Trey kuwa mdogo? Weka comment yako. Mimi naitwa Dimswati Msafi, until next time.